On the just, on unjust. Ati Mungu unyesha mvua ama jua inamulika kwa waovu na kwa wazuri. Nimechagua ili andiko nikwambie ya kwamba uache wivu kwa wanaoendelea, ambacho kinakufaa usijue ama ufanye ni njia ya kumwendea huyo Mungu. The formula that will bring God to your life is only way ambayo inaambia kama mvua inanyesha kwa waovu na inanyesha kwa wazuri, hivyo ni kila mtu ajue God is one and God is one, everything become as God wish. Praise God. Jeremiah 32 and verse 27. Wakati Yeremia neno la Bwana lilimjia. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee please. Jeremiah 32 27.
Tazama, mimi ni Bwana, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Nataka hili ulishike ya kwamba kama Bwana ananena hivyo, anatuhakikishia ya kwamba chochote ambacho unakihitaji, anauliza ni neno gani gumu mimi Bwana nashindwa kulifanya, ni jambo gani hilo umelitaka mbele za Bwana nikashindwa kulifanya. Praise God. John 1:12. As many have received him, even you, you have received the Lord. Tusomee 1:12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwafanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Praise God. Those are the key and those are the formula ambaye watu wengi wamekosa kumwendea Bwana Mungu katika hiyo formula, kwamba waliyemjua Bwana walifanyika wana wa Bwana, walipofanyika wana wa Bwana akawapa nguvu. Sasa tunatembelea hiyo nguvu ya Bwana, hiyo nguvu ya Bwana. Hakuna jambo ambalo tunalitaka mbele za Bwana alitawezekana. Sema amen. Trust that God that anasema niliwapa nguvu baada ya kunipokea na kunikaribisha. Kwa hivyo the formula is to welcome God in your life. Bwana Yesu asifiwe. In the case study of Abraham, Abraham was known by obedience. He obeyed the voice of God. And when he obeyed the voice of God, he departs the area and go as God directed him. My question is, wewe kuna sauti unafuata siku ya leo? Ni sauti gani unafuata siku ya leo? Ni sauti ipi ambaye ya kuongoza? We always call God of our father Abraham, God of Isaac, God of Jacob. My question is, Mungu amekuongoza kufanya nini? Maanake imewezekana kwamba watu wamekuja lakini wameacha mali yao nyumbani, na vile wameacha mali yao nyumbani ndivyo wamekosa the formula of coming before the Lord. Come here with all your things. Praise God. Mkuje mbele za Bwana vile mlivyo na mali yenu yote. Praise God. John 15:4. John 15:4.
Itakuwa ya mwisho sasa, tuingie katika Hebrews.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamuwezi msipokaa ndani yangu.
The formula is abide in me and I will live with you. Na ukiwa ndani ya Bwana, hapo nyuma tulisema mtu wote, number 8, you must be fruitful in this kingdom. You must bring fruits. And the problem is, wakati utaona kanisa ikinyosha mkono kukurudishia ama kukupea, inakukopesha. Una jambo ama una deni ya kukilia na Mungu. So come with all your things. Don't come to receive from church. Praise God. Kanisa inapeana. Ili neno ambalo tulisema ni neno la uhai, ni neno ambalo linaleta baraka. Hizo baraka uje nazo ili nyumba ya Baba isikose mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Ingia sasa 6 and chapter tulifika 9, tusome 10. Harakisha kidogo. Let us go there. Tusomewe 10.
Maana Mungu si dhalimu hata alisahau kazi yenu na pendo lile mliolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
God remember every act of service done for him. Chochote aidha ulifanya kwa Mungu imenakiliwa. Hakuna kitu imesahaulika. Whatever you have given, whatever you have done to God, it is recorded. Number 2, faithful service is valuable to God. Chochote unatoa kwa uaminifu, na hapa unisikize vizuri, hakuna haja unatoa kwa manunguniko na unataka kuvuna. Na hiyo imekuwa shida ya watu wengi, wanatoa wakinungunika, wanatoa Praise God. That one ndio inafunga baraka. Kutoa kwa manunguniko inafunga zile baraka zikiletwa na ile kitu umetoa, sababu kama kimenakiliwa, ulitoa kwa manunguniko, ulitoa kwa moyo, ulitoa ukijua ya kwamba ambacho nimetoa kimenakiliwa mbele za Bwana, na kama kimenakiliwa mbele za Bwana kitakuja kikiwa mara 100 kwa 100. Sasa mtu aseme amen. La mwisho, every ministry and act of love contribute the church growth. Praise God. Kunayo mawazo mingi tunazo hisia kwamba tutasema asante mbele za Bwana tutakapoona hii dhehebu limekamilika, lakini tumeambiwa ya kwamba mambo yale tunayofanya inafanya kanisa, mchango wake ufanye kanisa kukua na kuendelea. Kwa hivyo usiache mali yako nyumbani as you come to the house of God. Number 11.
Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho.
Tumesoma verse 11. Very good. Believers should remain faithful until the end. Na hiyo nilisema hatutaidiscuss. You must remain faithful until the end. Na hiyo ndio mfano ya 10 virgin. Praise God. Uokoke leo, wiki nzima huo umeokoka, na Sunday kuitwa umeokoka. Ndio maana the Hebrews was written. Remain until tarumbeta ipigwe ukiwa tayari. Number 2, consistency is essential in the Christian life. Consistency.
Number three, church grow when member remain committed over times. Kanisa kukua, kanisa kuendelea, kanisa kuwa na ongezeko. Kuna kitu nimesema pale, you must remain committed and ask yourself whether you are committed or not. Because by lacking doing that, we are saying kanisa aliendelei sababu members are not committed over and over the time. Number 12.
Ili msiwe wavivu, bali mkawe kama hao wazirithio ahadi kwa imani na uvumilivu.
Spiritual laziness must be avoided. Na hii jambo la laziness limerudiwa. Spiritual laziness must be avoided. Faith and patience are necessary to receive God's promise. Na la mwisho, active faith produce spiritual growth. Kwa hivyo unapoona haukui, unapoona hauendelei, mambo ambayo unafaa kuyatazama, angalia whether you have been lazy in the house of God. La pili, hauna patience katika hali ya kungojea. Na la tatu, active faith produce ever spiritual growth. Twende 13.
Kwa maana Mungu alipompa Abrahamu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumkwapa, aliapa kwa nafsi yake,
God's promise are trustworthy. And again I repeat, God's promise are trustworthy. Whatever God speak, he must come and do or fulfill what he purpose and what he say will come and do. Only what we have said, you must remain patient. Number two, God is always to keep his word. Always. Bwana Mungu anatazamia kulitimisha neno lake, na hivyo ni wewe ulikawia ukafanya maamuzi, ndio maana neno halikutimika ndani yako. Na la mwisho, church should build their faith on God's promise rather than circumstances. Hivyo tunavyoonekana sahi, I can call it circumstances, but does not mean that tomorrow, the next month, the number of members itakuwa kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunajenga msingi wetu kwa imani ya Yesu. Mungu aliyeahidi atatenda na atazidi kutenda ndani ya maisha yetu, na mtu atasema amen. Number 14.
akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza.
God promised Abraham abundant blessing, and among that abundance tunaona ya kwamba kwa kipindi fulani Abrahamu aliishiwa mpaka akaenda Egypt, alikaukiwa mpaka akaenda kwa maadui, because the Egypt was known as the idol country. Ilipenda miungu zaidi. Na huyu mtumishi akiwa na sauti nyuma, tunaona ya kwamba akaenda kwa Wamisri kuomba msaada. But that was not God's plan. And you know that was not God's plan. He was almost to lose the first lady of faith. Praise God. He was almost to lose the first lady of faith, the mother of Isaac. Praise God. Kwa hivyo inaashiria nini? Kwamba kuna wakati believer atapitia kipindi ambacho anaona kana kwamba kule duniani ndio kuna mambo mazuri. My friend, I dare you not to even a single minute to think they are going well. Number two, God blessing often for faithful obedience. Nirudie. God's blessings often for faithful obedience. And number three, obedience and faithful prepare believer for the God purpose. Kule kuvumilia kwako, kule Changamoto kutakuwezesha ama kuna kuandaa wewe kutimilisha kusudi kubwa la Bwana na kutimisha ahadi yake aliyetuahidi. Tusomewe namba 15.
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Hata haina maneno mengi. For Abraham received God promise after patient waiting. Na hapo ndio waumini wengi wamekwamia, wameshindwa kungojea Bwana, wameshindwa kungojea ahadi za Bwana. Kwa hivyo zile ahadi Shetani akaja na akazinyakua. Ningetaka niwakumbushe ya kwamba wakati wale malaika wa giza waliona, we call it the fallen angel, ya kwamba Yusufu wakati ule uliandikwa ndoto yake kutimia umekaribia na umefika, au malaika waliingia bibi ya Potifa. Walipoingia bibi ya Potifa, wakaleta wazo ya yule kijana asifikie ile baraka. And that why it happened that a very old lady he want to defile the little boy. Those of the blood, in order iliyoandikwa isitimie. Na hapo ndio nasema kuna kuvumilia. Mambo na obedience, patience, resilience imerudiwa mara si moja katika hii Biblia, ili ujue ya kwamba chochote ambacho kimeandikwa kukuhusu, kuna wakati makaratasi ya mbinguni imeandikwa ni wakati gani itakayetimia. Na wakati wale wanasoma hivi, they can bring many things in order you usifike mahali pale. So my prayer, be patient, be faithful, and God at his own time, all things shall be well. Somebody to say amen. 2016.
Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao mwisho wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha.
And now here I may also refer that do not swear in heaven or in earth. But here we see people swear with a great people. Watu hapa kwa mtu aliye na mamlaka, wakijua ya kwamba wako na cover, lakini sisi hatuwapi, sababu Bwana tumesema ako ndani yetu. John 15:4. Bwana Yesu asifiwe sana. Oath confirm promise among people. Number two, God desire people to trust his faithfulness. Number three, confidence in God's promise strengthen church during the challenges. Hii haina maneno mengi ya kuongezea, manake iko na uzito wake. Ukijua ya kwamba uko ndani ya mwenye mamlaka, uko ndani ya mwenye uwezo, wewe tu ni kukaa na kuitia jina la Bwana, na wakati wake anashuka, anatenda na anafanikisha maisha yako mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? This oath, many a time we count the failure of our family in generation that we are in. But for them, how they failed does not guarantee my life I shall fail. And that's why in my life I may confess that God is so faithful and he shall continue to be faithful because my God is my Father. And I also know I have abide with him and he also in me. So all the promise is for me and my family. And somebody to say amen. One thing I want to clarify in somewhere when somebody was giving me a testimony, alikuwa ananiambia kwamba na huyo mtu na ni kiongozi, akaniambia amezunguza Biblia mzima, akaona hakuna harusi hata moja imeandikwa kwa Biblia. Kwa hivyo hata mtu akichukua na hivi aende aoleke ni sawa tu, bora umeingia kwa the marriage. Sasa akaniuliza na ile venye tulicheka, Na tukamalizia kukula pamoja, nitafanya nini? Nikamwambia, wewe utatafuta mtumishi wa Bwana, na vile umenielezea, elezea mtumishi akuongoze kureverse hayo mambo ulionyeshwa na kiongozi kwamba sio lazima uoleke na harusi. Hata kwa Biblia kuna harusi. Harusi ni watu wanataka kukula. My friend, let me tell you, unaweza ona tunataka kukula, but by eating like that, tuna cancel the pattern on your generations to bring a pattern of God fearing in you. Praise God. Tunaondoa the pattern. Tunaondoa the pattern. Na hii siko sahihi kuambia the teaching kwangu ingeongeleza. Chunguza na ni juu yako, find out how your mom, how your dad get married, because utaingia kwa hiyo mtego, na ukiingia kwa hiyo mtego maybe all the problems katika familia utazipitia. In order for you to cancel, one, you must know on how to cancel the door that was opened by the parent without knowing. Kama wakufavyo mambo ya utauwa na utakatifu, wacha kupitia msingi ambayo itaweka mahali hapa, watu waweze kuwa na patience, and the God time is the best. It's only 90 minutes for a team to be declared the winner against the opponent. Means what? Fanya mambo katika utaratibu. Don't nag here and there. Ask yourself, do I have time bound of what I'm doing? Na nitafanya mpaka lini jambo hili ambalo nalifanya? Uepuke huo mtego shetani anaweka. Juu kuna wakati mambo yanakuwa magumu. Me, I remember, and I remember very well. One man promised to cater for everything in my wedding. Na akawa ameniambia chochote, hata kiatu. Akatangulia akanipea kiatu ya harusi. Na ilikuwa very expensive. Without knowing that it was the first and the end. The rest is the history. But by doing that, haikunizuilia kutimilisha na kukata the pattern of the family. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya roho kuwa ngumu na akaleta mambo mengi, na kwa kweli nikaona kama sio kumtegemea Mungu, things could be so, so worse. Twende number 17.
Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati,
God confirmed his promise to provide assurance. Number two, God promised a certain and dependable. And number three, church should anchor their vision in God's unchanging purpose. Kama Bwana aliahidi atafanya, is unchanging. Lazima itatimilika. Na huyo Bwana ndio tunayemheshimu, sababu ahadi zake ni za milele. Jua liwake likose kuwaka, ahadi zina remain mahali pale. Na ndio maana kitabu hiki peke yake kimeandikiwa all the believers. Number 18.
ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Hallelujah. God's character guarantee his promise. Yaani aina ya Mungu ni hiyo ya kutimisha ahadi zake. Number two, God's word is completely trustworthy. Completely trustworthy. And number three, God's truth. Na unaposikia trust God truth, ule ukweli na ukweli peke yake utaupata katika neno la Bwana. Huo ukweli peke yake utaupata kwa ushirika. Huo ukweli peke yake utaupata wakati utaamua kutafuta Bwana Mungu, ili ujue kana kwamba utakuwa na formula ya kumwendea huyo Bwana Mungu, ili ujue ya kwamba inawezekana kuwa umejitoa na mali yako umekataa kuitoa. Praise God. Number 19.
Tuliyo nayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia.
Praise God. Christian hope provides stability and security. Yaani hivyo unavyoamini. Ningetaka uwe nimekukumbusha hiyo tumaini. Wakati meli imepita katika bahari, ikifika pale mwisho, kunazo vitu vinawekwa chini ya kuishikilia maji isirudishe katika meli. Na hiyo ndio imani ambaye imeshikilia kila Mkristo. Know that today there's a something that called faith that holds whatever God promised to do in your life. 19. I have read 19, 20.
Alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Imalizie na kutambua ya kwamba Jesus has entered God's presence on our behalf. We all know that curtain was divided into two. Oh, we know that. Ndio maana tunasikia and God has entered God's presence for on our behalf as our eternal high priest. Number two, Christ secure our access to God through holiness before the Lord. Katika utauwa na utakatifu, Bwana Yesu aliyetangulia mahali pale akafungua pazia. Wewe siku ya leo una uwezo wa kuinua hali yako yote mbele za Bwana, na unapoinua Bwana Mungu anashuka na kutenda. Mtu aseme amen. God, the church confidence rests in Jesus, not in human leaders or the programs. Hata tuna programu gani hapa bila Yesu? Hata tuna uongozi aina gani katika kanisa hili bila Yesu hatuna pumziko. Kwa hivyo tukubali Yesu atupange, na akitupanga, all good shall work well. Can we enter to chapter 7? It explains the priesthood of Melchizedek and so that Jesus Christ is our eternal and perfect high priest. The chapter teaches the superiorities of Christ, the power of an eternal ministry, and the importance of the spiritual maturity and the confidence in God. Let me repeat again. It is so powerful. Tunaambiwa chapter ambayo tunafika siku ya leo inatuelezea kwamba priesthood of Melchizedek it shows that Jesus Christ is our eternal perfect high priest. The chapter teaches superiorities of Christ, the power of eternal ministry, and the importance of the spiritual maturity and confidence in Christ. Ile ambayo nimeiangalia, the importance of spiritual maturity, important of the spiritual maturity. One, tusome one.
Kwa maana Melkizedeki huyo, mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abrahamu
If you Na wewe ukitaka uingie katika vitabu, just do something. Amen. Number 2,
Ambaye Abrahamu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Jina lake kwanza ni Mfalme wa Haki, tena Mfalme wa Salemu, maana yake Mfalme wa Amani.
Abraham honored Melchizedek by giving tithe. Honor and worship belong to God. A growing church recognizes God's authority through faithful stewardship and worship. Haina maelezo sababu hii naye nimefundishwa hali ya kumtolea Bwana, hali ya kumpenda Bwana Mungu na mali yako yote. And there I remember this young rich when he got before Jesus, akamuuliza Bwana Mungu, ninaweza kufanya nini nirithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, heshimu baba na mama uishi. Naye akasema ya kwamba hayo nilifanya tangu mtoto. Na kwa kweli kuongea mbele ya Mungu kitu ambaye inakuwa proved, it was well. Akaambiwa basi enda uze mali yako yote kisha uje unifuate. Yule kijana aliona amekosewa sana na akaenda. Na hapo ndio Wakristo wengi wako wakisikia ni mchango, they are no longer a member. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3. Yes.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake, wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele.
Yes, Melchizedek priesthood symbolically points to Christ's eternal priesthood. Number 2, Jesus' ministry is everlasting. And number 3, the church is built upon Christ's eternal ministry, not temporary human leadership. Na ile kanisa unaona ni za kuisha, ni ile inakuja na muundo na wa binadamu ambaye amekuwa katika maarifa, anaweka kanisa kupitia theory ambaye amepata, na ile kanisa wanga halisimami. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha tujenge kanisa letu chini ya msingi wa Yesu ambaye unadumu milele. Na ndio nasema ya kwamba ni sisi wakati wa karne hii tuko katika hili kanisa. Karne zinazokuja kutakuwa watu wengine na watapata vitabu vimeandikwa kuhusu leadership ambaye ilikuwa hata kanisa likijengwa, na sababu kanisa litaishi milele na litaishi likileta wokovu. Ni ombi langu, all the people surrounding here watakuwa washirika hapa wakiwa naona mahali kuna mwongozo mzuri. Number 4,
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Abrahamu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
sijui alimtofautisha na nini, walikutana kwa njia, na hapo ndio nasema ya kwamba ni roho yupi anayekuongoza, na huyo roho anayekuongoza akuongoze mahali pazuri, akuongoze kutoa mahali panapo salio. Utoe na ubarikiwe, usitoe uende kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inatuhimiza kuenenda katika njia za Bwana na kutambua watu wapakwa mafuta. Na mimi nimeongea na watu wengi, na wengi wameniambia ya kwamba hawana uhakika kuna kanisa la ukweli, sababu makanisa mengi wamepitia, wamekutana na con pastors, wamekoniwa vitu vyao, wamekoniwa wakipromisiwa vitu ambaye havikutendeka. So Abraham, our father of faith, he was with a discerning spirit. And as I speak to you today, ningetaka muwe na with a discerning spirit. And somebody to say amen. Ili utofautishe the conman people, they are among us. Na Paulo akaongelea sana akasema wako walimu wa uongo Wanakuona uko na kitu fulani, unakuwa rafiki yao. Siku tatu, wiki moja, ameanza kukukopa. Number 5.
Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya kumi kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika uzao wa Abrahamu.
Andiko hili lingetaka kuthibitisha kwamba kwa vitabu Levi ndiyo aliamriwa na ukuhani, na kile kisasi kikawekwa ni cha ukuhani, lakini tunaona Yesu ametoka katika Juda. Hatuoni ya kwamba Melkisedeki alikuwa Mlawi, ndio maana amewekwa pale kama the priest, mfano wa Yesu. Kwa nini Yesu tunamuona hapa akiwa in the Juda na amekuja kama the high priest? Katika lile chaguo Yesu anawakilisha ufalme wa milele na zaidi ya yote kuhani wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. So ako na mafuta aina mbili, anakuwakilisha pande ya ufalme, anakuwakilisha pande ya ukuhani. Somebody to say amen. So Levi received tithe according to the law, but Jesus hakupokea hizo. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme kuhani bado hakuwa na hiyo hali. Hiyo kazi alipea wanafunzi wake ndio waliokota ama wakawachukua yale matoleo. Number 2, God established order in his work. Kunaye ratiba inayotumika. Jameni, kama hiyo ratiba ipo, wakati ratiba imewekwa, jameni, hauna budi kufuata. Every church function with biblical order and accountability. Yale mambo tunafanya, yale mambo tunaleta kwenu, ni vile Biblia imeongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 6.
Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya kumi kwa Abrahamu, akambariki yeye aliye na ile ahadi.
Okay, tuongoze mpaka 10 because of the time. Ni sababu haina maelezo mengi, sababu inahusu tu kutoa kwa huyu mtu, vile alivyokuwa mkuu, vile alivyotambulika by then, ndio nasema tusomewe mpaka 10.
Wala haikunushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya kumi, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yuko hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Abrahamu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Niseme isome mpaka 10 ili muelewe pia hao hao makuhani wanafaa kutoa. Hakuna mtu ameachwa nje. When you have something, give to the Lord. Fanya kazi ya Bwana. Na mara si moja kuhani wetu amesema na najua anatoa. Kwa hivyo tunaiga mtu ambaye amefuata mafundisho kamili ya Biblia. Na hayo mafundisho kamili kila mtu anafaa kuwa na hiyo njia ya kumtolea Mwenyezi Mungu. Mtu aseme amen. Yes, iga baba yako. Inaweza kuwa baba yako ya kimwili yako natoa. Isikufungie baraka ukiiga ile mienendo. Tusomewe 11 mpaka 15.
Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine awepo kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni?
Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenewa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hilo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine kama Melkizedeki,
Praise God. All that confirm that we are in a good positions. Nitasoma kwa haraka nikieleza kwa ufupi. Christ brought a new covenant and a new priesthood. Jesus established a better way to approach God. Churches should embrace the fullness of the gospel. Number 14, 13, 14. Jesus came from the tribe of Judah, not Levi. God fulfilled his plan according to his wisdom. God often worked beyond human expectations. Number 15, 16. Christ's priesthood is based on eternal life. The resurrection power of Christ sustains believers. And number, okay, another one, the spiritual health church depends on Christ's living power. Nimefuka mpaka 16, 17, tusomewe.
asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na kikomo.
Enda mpaka 22.
Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo tunamkaribia Mungu. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo. Maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hataghairi, wewe u kuhani milele. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Praise God. Ni dhahiri kwamba tunapopokea watu katika ule ufalme wa kukubali Yesu, tunawaapisha, sema nyuma yangu. Na ndio pale nyuma nikirudi ya kwamba tunakuta wengi wanafungua milango ambayo ni mibaya na hawajarudi katika kile kiapo ya Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, futa jina langu kwenye kitabu ya mauti na ukiandike katika kitabu ya uzima wa milele. Hiyo ni Biblia ya kwamba lolote lile ambaye unaingia katika jambo lingine lote lile la mafanikio, kuna kiapo, na kiapo ni kukubaliana na anayekuongoza. Ambaye ako ndani ya mwangaza anaongoza mwingine kuingia ndani ya yule mwangaza. Kwa hivyo as we do biblically, tunaongoza watu katika hali ya kutubu na katika hali ya kukaribisha maisha mapya, na hilo ndio kila mwaminio ameitiwa na Bwana. Jesus came from the tribe of Judah. Hiyo ni kama tulikuwa tumefafanua. Number 18, 19. The law could not bring complete perfection, but Christ bring better hope. Number 2, hope in Christ draw us closer to God. Number 3, church grow when people experience a genuine relationship with God through Christ. Kuna maandiko yana uwezo na nguvu zake. God confirmed Christ's priesthood with an oath. God promised a secure and trustworthy. Build ministry upon God unchanging. And number 22, Jesus guaranteed a better covenant between God and Humanity. Number two, our salvation is secure in Christ. And number three, a church rooted in gospel enjoy spiritual confidence. Sasa hii tutasomoa sasa mpaka mwisho kwa dakika 5 ambazo zimebakia, niwe nimetamatisha mahali pale nikiwaongoza next 22, 23 up to 28.
Tena wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. Bali yeye kwa kuwa anakaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambayo hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele.
Nikifafanua kwa uchache, na asante sababu tumeweza kukamilisha saba kama vile nilinuia na nikaomba sana niwe na hiyo time. Human priests die and they are priests, but Jesus lives forever. Christ's ministry never ends, and the church future is secured because Christ is eternal. Uende juu, uende chini, uende Amerika, vizazi vinakuja na vinatoweka, lakini neno la Yesu linabaki milele. 25, 26, Jesus completes save and continue intercede for believer. No one is beyond Christ's saving power. The church should boldly preach salvation through Christ. Number 26, Jesus completes sinless, completely sinless. Christ is our perfect example of holiness. Church should pursue holiness and Christ-like character. Hapo nitasimama kidogo. Unapoona kuna ombi ambalo limezuiliwa, unapoona kuna ombi ambalo haliendi through, unafanya na kukumbusha ya kwamba kunayo milango shetani anafunga na ako na sababu. So you must persist. You must do your own research ya kujua ya kwamba as why this unanswered prayer. Na ukizungusha utaweza kuona as to why. Number 27, 28. Jesus offered himself once and for all as the perfect sacrifice. Semeni amen. Yaani Yesu mnayemwongelea, hiyo sadaka alitoa moja na ya kipekee ni ya thamana kuliko chochote kile. Number 2, Christ's sacrifice is complete and sufficient. Number 3, the gospel must remain central to all church ministry. Number 28, ambaye ni ya mwisho. Jesus is perfect at the eternal priesthood. Christ is full of qualified to represent us before God. The church thrives where confidence is placed in Christ rather than strength of a human. Hiyo mambo imerudiwa mara mingi sana, sababu kuna watu wanategemea mchungaji wao, kuna watu wanafanya mambo sababu mchungaji amesema, lakini ile kanisa ambalo linategemea Yesu lina uwezo wa kuendelea mbele, lina uwezo wa kuleta watu na matunda mema ya kuendelea na kunawiri. Na pia tu unapoleta kwa Bwana unakuta ya kwamba hata familia yako inaendelea Sababu Bwana ni wa milele na ahadi zake ni za milele. Naomba tuweze kusimama leo tukiwa katika hiyo chapter 7. Ningetaka tu tuwekewe wimbo mmoja itupeleke mbele za Bwana, na hii tukiwa mbele za Bwana, ningetaka tutetee ili neno la Bwana lijae ndani yetu. Let this word abide in us. Let this word continue to be with us. And all any other isiteki nafasi ya Mungu katika maisha yetu, na ili Bwana atakapokuja atuongoze kufanya yaliyo mema, tukiwa tunamtazamia aliyeketi pande ya kuume wa Baba, naye ni Yesu Kristo, the perfect before the Lord.